Kilichonisukuma ni kwamba nimeona kama ngumi zilikuwa kidogo zinadondoka na nikaona ni jambo muhimu kuja kusisitiza na kuweza kurudisha tena ngumi kama zilivyokuwa mwanzo. Ndio maana nimeamua kuwa kwa support vijana.
Mapambano yapi yamekuvutia?
Pambano lilovutia ni pambano la wale wadada na Manje, na kuna vijana fulani wawili ambao majina sikuyashika na walinivutia sana.
Kwa nini mapambano haya na si mengine ambayo umekuja hapa? Sababu hapa karibuni kuna mapambano tofauti tofauti yamefanyika.
Sikupata mwaliko, lakini huyu nimepata special mwaliko kutoka kwa Kwame Promotion.
Na watu wanaweza kujiuliza, zawadi uliandaa tangu awali ulipopewa mwaliko ama la?
No, zawadi nimefanya tu kushtukiza. Nilipopewa mwaliko nikaamua nitengeneze zawadi ili niweze kuwakabidhi waliofanya vizuri.
Mwenendo wa ngumi unaozungumziaje kwa sasa?
Mwenendo wa ngumi kusema kweli unaenda vizuri, isipokuwa kwa ngumi za nje hatufanyi vizuri kwa sasa hivi. Hata kwa ndani naona kama kidogo tunadondoka, hatuko kama mwanzo, na nimeweza kuangalia hata katika pambano la leo kuna vijana walikuwa wanaingia ulingoni wanapigana, hawana gia maalum, wanakuwa na raba za kawaida badala ya raba za kufanya mazoezi. Wengine nimeona wanaume walikuwa hawana protection na growing protection, na nimeona wadada pia walikuwa wanapigana pia hawana breast protection. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni hatari sana, ambao commission inabidi itilie mkazo na kuangalia kwa usalama wa mabondia.
Na imesikika kauli hapa, wengi wakitamani kukuona ukirudi kwenye uongozi. Wewe unatamani hilo?
Nipo tayari wakinitaka, wakinihitaji vijana, mimi niko tayari kuja kuwasaidia.
Kumekuwa na up and down pale TPBRC, ukiwa nyinyi kama ndio viongozi wa awali kabisa, unadhani changamoto ni nini ambayo kwa sasa umeiona wewe ukiwa nje?
Changamoto nimeona ni kwamba viongozi hawana uamuzi na kuchukua maamuzi in general, lakini nimeona pia kuna kama vikundi vimerudi kama vikundi vya zamani, vimeweza kuchangia mchango mkubwa sana kuweza kufanya ngumi pia ziweze kwenda chini. Lakini tungeweza kuwa makundi kama mwanzo nilivyoweza kumaliza makundi, tungeweza kupiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo ni jinsi ya kumaliza haya makundi. Nafikiri kutakuwa na muendeleo mzuri kwenye ngumi.
Labda ulishapata nafasi ya kuwashauri viongozi waliokuwepo awali, hawakukusikiliza ama hukuwahi kupata hiyo nafasi ya kuwashauri hawa viongozi juu ya mwenendo wanaoenda nao?
Sikuweza kupata nafasi kwa sababu kama ninavyosema wao ni makundi na wengi walikuwa wanajaribu kunipiga vita na kama kuona mimi nilikosea katika kipindi changu cha nyuma. Kwa hiyo hawakuweza kunipa nafasi, na ndio maana uliweza kuona hata katika mapambano ya ngumi hawakuweza kunialika. Ni kwa sababu ya vitu kama hivyo.
Asante sana.
Asante.